Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana mtazamaji wa Mbengo TV, karibu sana. Mimi jina langu naitwa K Mziwanda, KAY Mziwanda. Instagram page yangu ni K Mziwanda. Leo tumekutana na Tausi Mdegela. Mbona unaangalia hivyo bwana?
Mwandishi wa kwanza kwanza kujipromote yeye ni wewe.
Mzima lakini.
Niko poa, nashukuru Mungu.
Ukatupiga changala macho ukatuambia uko Iringa.
Ah, no, simu zenu unajua uko wapi tuje kufanya interview. Hauulizi mambo mzima. Tausi mambo, uko wapi tufanye interview? Fresh njoo.
Kwa hiyo ukatuambia niko Iringa.
Mashine tatu nimewaelekeza nilipokuwepo au nilikosea?
Sawa, leo bwana Tausi ni moja kati ya mtu ambaye umehudhuria kwenye hii halfa. Kwanza umejisikiaje?
Ah, unajisikia special sana kwamba kwenye watu wanaokumbukwa, watu wenye umuhimu, kumbe na mimi nipo.
Okay. Sawa, mama ni moja kati ya mtu tunamzungumzia rais wetu, Mama Samia Suluhu Hassan, moja kati ya mtu ambaye kiukweli anafanya kazi kwa ajili ya wasanii. Hili mkiwa kama wasanii mnalichukuliaje? Kwa sababu mwanzo ulionekana kama mmeachwa nyuma hivi. Kwa sasa hivi mnalionaje kwa haya ambayo mama anamifanyia?
Ah, sanaa ni ajira. Sisi tumejiajiri huku, kwa hiyo inapokuwa tunatengwa ina maana inaonekana kazi yetu haina maana na wananchi pia wanakuwa wanatupuuzia. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Mheshimiwa kwa kutuona sisi wasanii, kwa sababu wanawake wengi pia tuko huko kwenye industry. That's why anapotuinua na sisi tunajaribu kuinua watu wengine, kwa sababu kwenye sanaa kuna watu wapya kila siku. Hivyo
Tausi, kimo chako kishawahi kukusababisha wewe ukakosa kazi sehemu?
hapana, na kama iliwahi kutokea basi sikujua. Mimi kazi yote ambayo inanifikia basi ninaipata.
Unapata changamoto gani kubwa kwenye hali yako kama hii?
Changamoto labda kutembea tu muda mrefu, na iwe muda mrefu haswa. Lakini pia sio muhimu kwa sababu labda itokee muhimu sana, lakini sio muhimu kwa sababu sio kitu ambacho nafanya muda kwa muda. Nimeshajizoea, nimeshajikubali, ndivyo nilivyo. Hata niumbwe kwa mara ya pili yaweza nikaumbwa tena hivi hivi.
Na unajiamini kweli kweli?
Yaani naishi kulingana na nilivyo. Vitu vya chini chini nafanya, vya juu naacha. Sio lazima nifanye.
Ulazimishi wewe.
Hapana, hamna mtu ananishikia fimbo, washa taa, hakuna.
Taa unawashaga mwenyewe?
Hapana.
Lazima uchukue kiti kwanza upande.
Mimi siwezi kuwa naishi peke yangu bana. Baba pia anakuwa wapi mpaka asiwashe taa?
Baby kama baby.
Baby kama baby.
Tulisikia bwana mmemwagana.
Haiwezekani na haitokuja kutokea.
Huwezi kuachwa wewe.
Naachaje sasa kwa mfano?
Acha utani bwana.
Nakaa vizuri. Mimi siwezi kuachwa.
Ndio.
Sijui unaelewa. Mimi siwezi kuachwa.
Kwa hiyo zile ambazo zilikuwa
Nipo na huba langu.
upo na huba lako limejaa.
Nipo na huba langu limepamba moto.
Mwanao ana umri gani sasa hivi?
Ana mwaka mmoja na miezi 9.
Mwaka mmoja na miezi 9. Watu wanajiuliza hivi Tausi ashaye ku drive gari?
Sinaga tamaa kwa vitu ambavyo siviwezi na mimi wala sina mnavyo.
Okay.
Sijawahi kujaribu.
Kwa nini sasa?
Sasa mimi kitu najua sikiwezi, cha nini kinipe shida?
Uwezi ama ni kutokana na hali yako?
Ndo siwezi sasa. Kwa nini nifikirie vitu ambavyo sitoweza?
Au tuiombe serikali tafute vigari vidogo vidogo?
Wala haina umuhimu, kwani si unaweza ukaendeshwa tu. Sio lazima wote tuendeshe bwana. Wengine acha tuendeshwe, maisha yaendelee.
Watu unaambiaje wale watu ambao walikuwa wanasema bwana Tausi kaachika bwana?
Sijaachika babu. Mimi niko na mume wangu.
Na kuna kipindi ilisemekana umepigwa bwana na mume wako, ni kweli? Ama kupigana kwenye mahaba ni sawa?
Hapana. Mimi sio lile kabila la kupigana kwa mahaba. Sijawahi kupigwa na niko na baba P, niko naye. Yaani ni wapi?
Ila ulizungumza. Ah bwana, tuliona zile clip.
Wapi nilizungumza ni
Zile clip zilikuwa za kwako?
kwa nani?
Ah, tuliona zinasambaa mitandaoni, unaamika umepigwa
Na nani?
na bwana Shemeji, Baba P.
Niache, sisikii kuchamba, niache. Sitaki kuchamba, niache.
Kwa nini jisikii kunichamba? Wewe ni chambe bwana. Sawa, Tausi uko kwenye game ya sasa hivi nakuona kwenye tamthilia, unafanya tamthilia, lakini pia uko kwenye game ya Bongo Movie pia. Kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba game ya Bongo Movie design fulani kama imepoteza ladha. Watu wamehamia sana kwenye tamthilia. Kwa tamthilia kuna siri gani?
Sijui Sisi tunaenda tu kulingana na mabadiliko. Tukitoka kwenye, tukipelekwa kwenye tamthilia tunaenda. Tukienda kwenye, tukirudi kwenye movie tunaenda. Sisi tunaenda kulingana na mabadiliko, wenyewe wanaonunua wanaona kuna faida wapi.
Kwamba tamthilia sasa hivi ndio inalipa.
Labda mimi sijui, mimi sio mimi ni mfanyakazi tu.
Wewe ni mfanyakazi.
Kwa hiyo Tausi unatakiwa ucheze hii leo ni CD. Sawa. Hii leo ni tamthilia. Sawa.
Tausi, mwaka juu, uchaguzi wa mwaka juzi, tuliona wasanii wengi waligombea sana. Wengi wao wakapigwa sana chini. Tutegemee uchaguzi ujao utagombea?
Insha Allah.
Unataka kwa kipengele gani wewe?
Sijui, unagombea tu.
Sasa unakuwa na ndoto?
Kwa kuota bado sijaota. Si bado muda. Kwa nikishaota ndo nitasema sasa nitagombea nini.
Wewe unapendelea sehemu gani hasa? Mbunge, diwani, mwenyekiti?
Mimi hata nikiwa mjumbe wa nyumba 10 tegemea nimeotaje.
Sasa utawachamba watu. Kwa hiyo nafasi yako inategemea na muoto.
Ni muoto.
Umeotaje?
Natakiwa ufuate ndoto au hujui? Fuata ndoto.
Okay. Changamoto gani waga zinakukuta kwenye kazi zako hizi za sanaa?
Niko sawa, watu unajua wameshanizoea. Mwanzo walikuwa na nini lakini wameshanizoea. Unajua mwanamke yote kujiamini ni kitu chochote.
Wacha we.
Unaelewa? Kwa hiyo the way wewe unavyojiamini ndo unampa mtu confidence ya kukuamini wewe. That's why mimi sijawahi kupata changamoto.
Mtu kujiamini bwana. Unajiamini sana wewe.
No. 90%.
Hakuna kubabaika.
9 nawaachia nyie. Mimi najiamini 90%.
We uko vizuri.
Sana.
Bana. Acha mambo yako. Bwana tuigize hapa. Mbona kama unanichekesha hivi? Tunafanya interview. Usinifanyie hivyo bwana.
Mimi sielewi, si nishakuwa comedy dakika hii.
No, usinifanyie hivyo, usiniangalie hivyo bwana, unanichekesha.
Kwa niangalie wapi?
Sawa, Tausi, kwenye familia yako unatamani uwe na watoto wangapi?
Hata 12 sina tegemea tu na uwezo wangu wa kuzaa.
12? Uko serious? Na unatamani uzae na wewe mwanaume mmoja?
Unataka nizae na nani sasa? Una kakako?
Sinategemea una change change.
Nimekwambia niko kwenye huba. Unaniambia unatamani kuzaa na wewe mwana, unataka nizae na nani sasa?
Huba limejaa.
Unataka nizae na nani jamani?
Inategemea labda ndio umeachwa bahati mbaya sasa.
Sasa hiyo ni bahati mbaya. Basi kama ni bahati mbaya inawezekana akajikwaa.
Ila anaweza kana karudi.
Sasa si una mtu unakuwa umeacha bahati mbaya?
Kwanza wewe Tausi, maex zako baada ya kuwa superstar waishie kukutafuta? Maex zako baada ya kuwa star sasa, wale ambao walikukataa mwanzo wanakuonaje sasa hivi? Sasa unijibu. Maex. Tunazungumzia maex. Usimfanyie hivyo, unanichekesha. Acha basi mambo yako. Tuachane na habari za maex. Maex utaki kuwasikia. Wape neno moja maex zako, waambie upo kwenye kupa. Subiri malizane naye kwenye maex hapa. Maex. Sawa, nikutoe huko. Nataka kuwazungumzia maex zako. Inaonekana ulitendwa sana wewe zamani. Siku ya leo, siku ambayo ni muhimu sana kwa wasanii nyinyi. Kwa upande wako ni siku ya namna gani? Ina uspecial gani kwako?
Ni special kwa sababu ukikuta umeitwa sehemu ina maana wewe ni muhimu na watu wanatambua uwepo wako. That's why nashukuru kwa kunikumbuka na mimi nipo hapa. Nasubiri nione na mimi nitapata maoni gani au na mimi nitatoa neno gani kwenye maoni ya watu wengi.
Maoni gani?
Naona za kujikuta kuna sekta imekugusa ukaomba kuzungumza ili maybe usaidiwe au uwekwe sawa.
Mbali ya sanaa, Tausi anajishughulisha na nini?
Mimi nina duka langu, nafanya biashara.
Unauza nguo, unauza nini?
Nauza nguo, nauza mazulia, hivyo hivyo yani.
Duka liko wapi?
Liko Mbezi, Mbezi mwisho.
Okay. Tausi Mdegele.
Tausi na biashara zangu.
Tausi na biashara zako.
Yes.
Wewe ni mtu wa Iringa bila shaka. Mtu wa Iringa wa kwanza kumiliki biashara mjini.
Koma we. Kwamba sisi Wanyalu hatuna biashara hapa.
Kwamba stop dada. Hey, tulia.
Tumeambiwa ni chambi lakini.
We usizalilishe kabila letu.
Hapo baba. Kwa hiyo
We nizungumzie mimi, usizungumzie kabila langu. Stop.
mpo vizuri.
Sana.
Nasikia ndo wa kwanza kumiliki biashara.
Ai, babu. Hatua.
Mpo vizuri.
Kwanza sio wanawake wa Iringa wazuri mno.
We.
Ehe.
Wazuri ni.
Sana.
Acha utani bwana.
Basi kama utaki nikushikie.
Watu wanasema wanawake Iringa wakulima sana.
Ndio juhudi hizo, tuna akili za maisha.
Hamna akili za Snapchat.
Tuna akili za maisha, ndio juhudi. Ukiona mtu analima kwenye kilimo kaona kutampa hela kule. Ehe.
Tausi anamiliki simu aina gani?
He, unataka uninunulie ndugu yangu? Sina simu.
Hii iPhone zilizotokea una?
Sina ndugu yangu, kama unaweza ninunulie, sina simu.
Tausi na biashara zake anunuliwe simu.
Sina simu jamani, wananchi, sina simu, sina iPhone, sina simu.
Ndio shemeji kakupokonya ni.
Shemeji gani kanipokonya? Kwani nipokonye?
Inawezekana DM zinakuja nyingi sana.
Kwa hiyo
Kakupokonya kaona taibiwa.
usiruke mada. Ninunulie hiyo iPhone, usiruke mada.
iPhone kwani ni shilingi ngapi bei?
Najua basi.
Basi uliza bei alafu nitafute.
Sawa.
Eh bwana mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na ndugu yangu hapa. Mimi mama yangu ni mtu wa huko Iringa Mbeya huko ndio kwao. Kwa hiyo wewe ni ndugu, ni dada yangu.
Mara kwanza usemaje watu wa Iringa wamefanya?
Amna, ni kama tu yani. Wewe ni dada yangu.
Ndio.
Kubali mimi ni mdogo wako.
Umerudi tena.
Ah, si nyumbani ni nyumbani bwana.
Sawa.
Sawa mtazamaji wa Mbengo TV, bila shaka utakuwa umesikia mengi sana kwa Tausi. Mimi jina langu ni K Mziwanda, Instagram page yangu ni K Mziwanda, to follow, subscribe, like, share and comment kwa sababu Mbengo TV we are the best. Mimi ni Mziwanda, Tausi.
Na biashara zake.
Tausi na biashara zake Instagram unaweza kumfollow. Yeah. Yeah.